Karibu kwenye YouTube channel yetu, bonyeza kitufe cha like, andika maoni yako hapa. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Subscribe sasa.
Karibu mtazamaji wa Island TV, ambapo leo hii tunakuletea kisa kinamhusu mwanamke aliyeishi na mimba iliyokufa ikiwa tumboni kwa miaka 46. Binti huyo anaitwa Zahra, ambaye alipata ujauzito mnamo mwaka 1956. Alifikiria alikuwa ni mgonjwa tu na akaenda kumwona daktari katika hospitali. Wakati huo ujuzi wa matibabu kwa bahati mbaya ulikuwa mdogo sana, tofauti na ilivyo sasa. Kwa hiyo hakujulikana kuwa ni mjamzito. Baada ya kuhakikisha kwamba si mgonjwa, Zahra aliendelea na maisha yake bila ya kujua kwamba kijusi kinaendelea kukua. Mwisho wa miezi 9 ya ujauzito, mimba hiyo ilikufa. Zahra hakutambua chochote kinachoendelea tumboni mwake. Aliishi na mimba hiyo iliyokufa kwa miaka 46 mbeleni, yaani mpaka mwaka 2002. Zahra aligundua kuna uzito fulani unaendelea kukua tumboni mwake. Akawasiliana na daktari huko Rabat. Akashangaa kuona uzito huo utatokana na kijusi alichobeba tangu mwaka 1956 ambacho kilikuwa na uzito wa kilo 4 huku kikiwa kigumu kama jiwe. Mkuu wa idara ya magonjwa ya wanawake ya hospitali ya chuo cha Rabat, Profesa Kuzan Tayib, alifanya uchunguzi wa upasuaji wa ukuta wa tumbo ili kumkomboa Zahra. Mwanamke huyo masikini alibeba mimba hiyo kwa miaka 46. Leo hii Zahra ana umri wa miaka 85 na bado anashikilia rekodi hiyo ya kushangaza ambayo hakuna mwanamke yeyote ulimwenguni aliyeko tayari kuivunja. Kama yupo ajitokeze, tujaribu kidogo. Tufanye majaribio na tuone. Kisa hiki kimeandaliwa na Dula Tony na kusomwa nami Mbwana bin Ali. Endelea kufuatilia visa vyetu kupitia Island TV TZ pekee katika kurasa zetu za Instagram, Twitter, YouTube na Facebook kwa kufuatilia kupitia Island TV pekee kila siku.
This is our YouTube channel. Click the like button, write your comment, and don't forget to subscribe. Island TV TZ.